Siku mbili baada ya serikali kutoa tahadhari ya mafuriko kwa wakaazi wanaopakana na mabwawa yaliyo kwenye hatari ya kuvunja kingo, bwawa la Masinga sasa limejaa pomoni. Kulingana na taarifa iliyochapishwa hii leo, bwawa hilo limenakili viwango vya juu zaidi katika historia kufuatia ongezeko la mvua humu nchini. Haya yanajiri huku naibu rais Rigathi Gachagua akibaini kuwa serikali itatoa takriban shilingi bilioni 1.2 kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko, kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno.
Baada ya wiki tatu za mvua kubwa kushuhudiwa hapa, bwawa la Masinga sasa limejaa pomoni. Kulingana na taarifa kutoka shirika la KenGen, kiwango cha maji bwawani humo sasa kimefikia mita 1058.2, kikiwa kiwango cha juu zaidi kushuhudiwa katika bwawa hili. Shirika hilo aidha likisema kuwa kiwango hicho kinatarajiwa kuwa juu mwezi huu kufuatia ubashiri wa mvua kubwa kuendelea katika maeneo ya Tana River. Haya yanajiri wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alibaini kuwa serikali imetoa kima cha shilingi bilioni 1.2 ili kusaidia waathiriwa wa mafuriko. Akizungumza alipokuwa akitoa msaada kwa waathiriwa katika kaunti ya Garissa hii leo, Gachagua alitoa hakikisho ya serikali kuzuia maafa zaidi kutokana na mafuriko.
Wiki ijayo tutakuwa na mkutano Nairobi, mkutano wa faragha kujadiliana kikamilifu vile tutatatua hizi shida zinakuja kila mwaka wakati wa mvua.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo la Sindo wanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10 kufuatia mafuriko ya ghafla Jumapili. Makovu ya mafuriko hayo yakidhihirika, huku familia zilizoathirika zikipekua mali yao iliyosalia. Jumla ya familia 200 zimesalia bila makao, huku ekari 2000 ya mazao yakiharibiwa na mafuriko hayo yaliyotoka kwenye milima ya Rangwa na Kisaku kufuatia mvua kubwa.
Sijaiona floods minus rains, hiyo siku ndio niliona kila, yani watu wakisombwa. Kuna mama hadi alikufa huku juu, tukakimbia hadi kumuona, nilishtuka sana.
Unalala but akili tu iko nje, unajiuliza kutakuwaje mchana. Sasa watoto tu mko nao, unaamka lakini uko na watoto, hujui nini inaweza tokea anytime.
Kulingana na utabiri wa hali ya anga, mvua kubwa bado inatarajiwa katika ukanda wa magharibi na sehemu mbalimbali kote nchini, huku shirika la Msalaba Mwekundu likibaini kuwa huenda idadi ya waliokosa makao ikafika watu 200,000 kufikia mwishoni mwa wiki hii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.